Kuna damu moja ya Itare ya thamana ya shilingi bilioni 40 kule Kuresoi. Kuna damu ya multipurpose ya Arror hapa karibu Marakwet, Arror, thamana ya bilioni 38. Kuna damu ya Kimwarer tena karibu hapa, thamana ya shilingi bilioni 28. Hizi damu, police, DCI nini wameruka na ndege, wamefanya surveillance kutoka juu waone ni nini kabisa kinafanyika katika sehemu hizo. Some of the areas there is no machinery, there is nothing. Na hii serikali imelipa pesa za mobilization 15 billion shillings. Na ile serikali ya Italy ama kampuni ya Italy imeweka kule Amerika wanasema pleading the 11th Amendment na kwa wafanyabiashara, na huko wana file kile wanasema prevention from the creditors. Yaani wenyewe kampuni ambayo imepewa hizo kandarasi wenyewe wanajisalamisha katika koti ya Italy kwamba wamefilisika kule. Na sisi wa Kenya tumewapatia 15 billion shillings ati wajenge damu, na kwao wanaambia serikali ya Italy wamefilisika, na sisi wa Kenya tunawapatia, alafu tunafuata watoto wa university na 15 billion imeenda, 15 billion and nothing to show for it, na ni loan. Na la kushangaza, the national government has kept quiet, vile kaburi huwa silent. Na mimi naomba rafiki yangu Uhuru Kenyatta, wewe ni rais ya Kenya. Sasa ni mwaka moja tangu mmalize handshake. Umeeleza handshake ya kutosha katika taifa letu, umeeleza ya kutosha. Sasa usieleze handshake, wewe eleza mambo ya handcuffs, kwa sababu watu wanajificha nyuma ya hii handshake, wanazunguka. Ukienda pahali unasema mimi na mwenzangu tulichukua handshake kwa sababu tunataka kuleta utulivu. Umezungumza, it's now 1 year, you have explained. There's nobody who does not now understand the handshake. We all understand. What people want to see or what people don't understand now is hawa watu wanapora mali na wanazidi kuendelea huko na wanasema iko handshake huko huko. Tafadhali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, this is a very passionate appeal, fuatilia hii maneno. Jambo la pili, mimi nilizungumza sana tangu mwaka wa 2015 nikieleza kwamba serikali ya Kenya mnakopa kwa njia ambayo haieleweki, mnakopa kiholela holela, na haya madeni yatakuja kutusumbua. Nikakuwa dismissed. Wakasema, you don't know what you're talking about. We have enough, we can manage our debts. Juzi Minister wa Treasury mwenyewe sasa amekiri kwamba ni kweli madeni sasa yametukumba. Mkubwa Controller of Budget amekiri kwamba ukweli wa mambo ni kwamba revenue ya Kenya projected at 1.8 trillion, ile wanatoa kwa watu ushuru, anasema 1.1 trillion itaenda kulipa madeni, yani 68% ya zile pesa wanakusanya katika Kenya zote zinaenda kulipa madeni ya huko. Sasa ile inabaki hiyo 700 billion ndio sasa ilipe walimu, Iende igawanywe kwa county government kwa mambo ya ugatuzi, ipeane madawa kwa hospitali, irekebishe mabarabara, ijenge hiyo madamu, ilipe wakulima wa mahindi, na hizo zingine zote zinaenda kulipa madeni. And I said it. Who was the most vocal politician on matters of public debt and the way it is growing and it is going to be unsustainable? Si ni mimi nilikuwa nasema. Hata nikafika kule Tseikuru kwa mazishi ya mzee Kalonzo, Uhuru Kenyatta akikaa pale, nikamwambia rais wetu, tumekuja kuombeleza, lakini tusipochunga hii mambo ya madeni, hawa Wakenya wote wataangamizwa. Salijibu wakati huo akasema, yes, it's true, there is something, but it's the ability to pay. Lakini sasa treasury yake, they are now admitting it's not possible to continue the way we have been going.